Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Jofu Info TV. Leo tulikuwa na event kubwa sana ya uzinduzi wa kitabu cha Zaidi kuhusu damu ya Yesu, na hapa tuna mwandishi wetu Dr. Luis Malole. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ulikuwa na event kubwa katika maisha yako Hope Soul, na ningependa nijue unajihisi nini kilichotokea leo?
Yaani namshukuru Mungu sana. I'm so surprised. Yani namshukuru Mungu. Event hatukutegemea iwe kama ambavyo imekuwa, ila imekuwa kubwa, watu wamekuwepo wengi, yani na furaha kubwa sana.
Tunajua kwamba umeandika kitabu cha Zaidi kuhusu damu ya Yesu, na wangependa wajue Malole ni mtu wa namna gani.
Malole ni mwanafunzi wa daktari kama ambavyo unaona hapa tuko hapa chuoni. Lakini pamoja kwamba ni mwanafunzi wa daktari, pia ni mtumishi wa Mungu. Na sio tu kwenye swala la kuandika vitabu, pia nasimamia semina, mikutano, maombi, maombezi na mikutano ya injili ndani na nje. Naam.
Na tunaamini kwamba unafanya kitu baada ya kuona watu wamefanya, au unafanya kitu kwa kuwa inspired. Je, wewe kuandika kitabu hiki, je, kuna inspiration yoyote umepata sehemu yoyote?
Kweli inspiration ipo. Kuna watu ambao tunaita mentors, au ndio ambao tunawaangalia sana na nao wengi sana ambao tunawafuatilia. Kwa hapa Tanzania, Mwalimu Christopher Mwakasege, Matayo Nko, wakina Bishop Kamwela ambao wamekuwepo leo kwenye event, na nchi zingine za nje wakina Makandiwa, Benin, Pastor Chris. Hao ni watu ambao tunafuata kwao. Lakini sio kwa sababu wao wameandika ndio maana mimi nikaandika, kwa sababu ya huduma ambayo iko ndani yangu ndio maana nikaamua pia kutoa kitabu.
Naam, nashukuru sana kwa majibu yako, na ningependa nijue kwamba kutoa huduma ya Mungu au divine service unaweza ukatoa kwa namna nyingi mbalimbali kama uimbaji nini na nyingi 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 sana. Je, kwa nini umependa kutoa huduma hii kwa njia ya kitabu?
Ya, ni swali zuri. Ni kweli, ila huduma ambazo zinatolewa pia sio kila mtu anazipenda. Niliwaambia baadhi ya watu, mimi huwa napenda kusikiliza nyimbo ila sio zote, hata kama ni za Mungu. Napenda kusikiliza za kuhubiri pekee, za kuabudu peke yake. Lakini unapoandika kitabu, yani ni kama vile unapata sehemu ya kunukuu, point of reference. Unaona, unaweza kuwa unajua kitu fulani lakini hujui namna ya kukitatua, sababu hiki kitabu kimekuja kama vile kinaeleza shida pamoja na namna ya kutatua challenge ambayo mtu anakutana nayo. Kwa pale hata kama umewahi kusikia au umesoma lakini ukasahau. Unajua nyimbo aga zinakuja zinaibuka ghafla afu zinapotea. Unaona, mnaweza mkafundishwa kanisani maneno ya Mungu lakini ukasahau bado pia. Unaona? Lakini kama una kitabu chako, maana yake unapata sehemu hapa hapa alisemaje, unasoma, kumbe njia ni hapa. Ndio maana nikaamua kuandika kitabu.
Kipindi unatoa hotuba fupi katika uzinduzi wa kitabu ulisema Bible is practical. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ya, watu wengi sana tumeshindwa kuelewa, yani tunadhania Biblia ni kama maandishi tu ambayo yapo watu wanasoma kama hadithi. Lakini Biblia ni kitu ambacho unatakiwa kipeleke katika matendo. Unaona, nisema kuhusiana na masuala ya tunda la Roho Mtakatifu, yani unatakiwa yaishi, sio kuyasoma tu. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, usiishe kusoma, peleka katika matendo. Hata vitu ambavyo nimeviandika kwenye vitabu sana vinakwambia peleka katika matendo. Unaweza kukuta mtu anaumwa, tunaamini katika uponyaji wa Mungu, lakini tunatamani kuona. Kwa isiishie tu kama ni habari ambayo watu wanaisoma, haiwezi ikatokea saizi. Yaani vitu ambavyo mtu anatakiwa viishi katika ulimwengu wa sasa.
Na ulidokeza kwamba kitabu umeanza kuandika tangu 2016 na leo unakizindua leo hii tarehe 25 mwezi wa 7 2021. Je, umepitia changamoto gani katika uandishi wa kitabu hiki?
Kwa kusema kweli changamoto ni nyingi. Na changamoto moja na kubwa ya kwanza ni wewe mwenyewe kujikatia tamaa. Yaani adui wa maisha yako ni wewe mwenyewe kwanza. Hata maono ambayo unayo wewe mwenyewe ndio ambao unaweza kukata tamaa juu ya vision ambayo unayo. Kwa hiyo nilikutana na hali ya kukata tamaa, kuona kama vile sitafanikiwa, kuona kama vile sitapata support, unaona? Na kitu kingine pia unaweza kaangalia na mazingira. Unajua tunasoma pia hata hivi tunajiandaa na mitihani. Kwa hiyo kuona either niache kitu kimoja, niache kuandika kitabu niendelee na shule, au nisimamishe shule kidogo nikazane na kitabu. Yaani kama vile unashindana ndivyo vitu. Sema kwa kweli changamoto nao na wengine vijana ambao tunatamani kuandika vitabu utakutana changamoto kama hizi hizi. Unaona? Jaribu kubalance mambo, yani mambo yote yafanyike katika uwiano. Yeah.
Je, unatoa appreciation kwa watu gani ambao wamekuwa wewe na wewe bega kwa bega katika uandishi wa kitabu?
Kwanza kabisa ni babangu mzazi. Babangu mimi ni mchungaji, amenilea katika maadili ya kumjua na kumtafuta Mungu sana, maombi na vitu vingine kama hivyo, na amekuwa inspiration sana kwangu. Nimshukuru pia Bishop Kamwela ambaye tumekuwa naye, ametuchukulia kama watoto. Unajua kuna vitu ambavyo mwingine kwa kuwa ni bishop anaweza sema kwamba huyu hana kitu cha kuongea. Unaona, lakini amechukulia katika mzigo kwamba tuna kitu ambacho tunaweza tukakiongea, na ndio maana akaja. Tatu, nimshukuru kaka Israel. Yaani amekuwa rafiki yangu wa karibu nadhani kuliko mtu yote hapa chuoni.
Amekuwa akinipush. Nikitaka kusimama kama vile ananiambia songa mbele, songa mbele, songa mbele. Na tumekuwa naye tukifanya mambo mengi sana. Zaidi niwashukuru wana CASFETA ambao wamekuwa kama host wa hii event na wanafunzi wa vyuo vingine wote.
Kipindi unazindua kitabu hiki ulisema kwamba hii ni toleo moja, lipo toleo la pili, la tatu na if possible mpaka toleo la 10. Je, ni utofauti katika toleo moja na toleo jingine utakuwa ni upi?
Tofauti kubwa ambayo itakuwepo, unajua unapotoa kitabu cha kwanza ni sio kwamba umemaliza idea ambazo unazo. Yaani kama ndio umeanza. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo utamani kuongea. Sema unaona kama nikimlisha mtu chakula chote kwa pamoja atavimbiwa. Unaona, kwa unachofanya una mega kidogo tu unampatia. Na kwa hiyo hapa ingawa watu wanasema ni kitabu ni kikubwa, ila bado ni kidogo sana. Kuna vitu ambavyo inabidi viongezewe zaidi. Kwa kitakachokuwepo sio kwamba vitakuwa tofauti, kitaitwa hivyo hivyo zaidi kuhusu damu ya Yesu. Lakini kuna vitu ambavyo vitaongezewa, kuna baadhi ya sura ambazo pia zitaongezewa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo sijaviongea. Yaani damu ya Yesu ni pana sana. Kwa kuna baadhi ya maeneo ambayo sijagusa kabisa. Naona kuna masuala ya magonjwa tu ya kawaida sijagusa, ila nitamani na yenyewe niongee sana. Nikaona yani kama kitabu kitakuwa kikubwa sana na ni toleo la kwanza, unaweza kumpa uvivu msomaji. Kwa hiyo tumegusia kwa sehemu, ila kwa toleo lingine ambayo itakuja kuna baadhi ya vitu ambavyo tu vitaongezeka.
In summary, zaidi kuhusu damu ya Yesu inahusu nini?
Zaidi kuhusu damu ya Yesu inazungumzia shida ambazo Wakristo wengi wanakutana nazo, sababu nimewalenga watu ambao wako kanisani. Na nikwambia Bible is practical, yani kwa nini tunakutana na baadhi ya shida kwenye masuala ya ndoto, masuala ya magonjwa, masuala ya mahusiano na vitu vingine kama hivyo, ambao hivyo vitu unapata hadi watu ambao wapo kanisani. Na kwa hiyo umo unapata majibu ya maswali mengi ambayo unaona mimi kwa nini kikwangu kinakuwa kama negative na kati niko ndani ya Mungu. Unaona, kwa hiyo kinatoa majibu mengi sana, na ni kutokana na huduma ambayo nimefanya nikakuta watu wengi wanasumbuka katika hayo maeneo. Kwa maana nikaona inawezekana hili jambo ni la watu wengi, na hata hapa ambapo tupo watu wana shida hizo hizo pia. Kwa hiyo natoa majibu ya maswali mengi sana ya maisha ya Mkristo.
Kwa experience yako unahisi kitabu kitamfaa mtu gani?
Kitabu hiki kinawafaa watu wote, kuanzia watoto hadi wazee, na ni watu wote ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka. Ukisoma sura ya mwisho kuna karatasi moja au mbili na washauri watu kama hawajaokoka, damu ya Yesu, unajua Mungu anaweza kaingilia kati kusaidia, lakini kama hauna huyu Yesu ambaye alimwaga damu yake, yani itakuwa haina faida sana. Kwa hiyo hiki kitabu kinamfaa mtu yeyote yule ambaye anataka kukua zaidi, kupiga hatua mbele katika ulimwengu wa roho.
Bwana kaka Malole, nashukuru kwa muda wako, ubarikiwe.
Nashukuru pia, asante.